Assalamu alaikum, karibu sana kwenye taarifa zetu mbalimbali bwana. Dirisha la usajili limeshakwisha kuweza kufunguliwa rasmi. Taarifa imeshakwisha kutoka ya kufunguliwa kwa dirisha la usajili mpaka tarehe ya mwisho itakapofungwa ama mpaka siku ambayo dirisha litafungwa, ila rasmi limeshakwisha kuweza kufunguliwa. Burundi tumetengeneza urafiki mzuri na klabu ya Aigle Noir na tumekubaliana katika ushirikiano wa baadhi ya mambo yetu. Burundi tumetengeneza urafiki mzuri na klabu ya Aigle Noir na tumekubaliana katika ushirikiano wa baadhi ya mambo. Bwana, hiyo kauli amenukuliwa nayo makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili ndani ya Yanga. Mmeshamjua injinia mwenyewe. Injinia bwana, nimeona picha zake yuko nchini Morocco kule. Mambo naambiwa mambo safi, yani msimu ujao Yanga itakuwa haikamatiki. Kwa hiyo ameonekana picha nyingi zipo zinaendelea kusambaa kwenye mitandao, yuko nchini Morocco kule. Burundi vipi, imekuwaje? Aigle Noir anatajwa na Yanga inatajwa kuwa ipo kwenye makubaliano ya kuweza kumsajili mchezaji kutokea katika kikosi hicho cha Aigle Noir. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kwa wewe ambao umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu kila siku na kila wakati. Ruksa pia kushana rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu. Engineer Hersi Said, picha zinaendelea kusambaa na ukimwona engineer bwana, safari zimeanza, unajiongeza tu au unajua ni kitu gani ambacho anakuwa anakifanya. Yaani safari nyingi zimekuwa ni safari za kazi. Huwezi kumuona tu engineer amesafiri bure bure. Ukiona amesafiri, ukiona ameposti yuko nchi fulani, basi ujue kazi inaendelea kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga ambao wamepanga kuweza kufanya vizuri kwenye swala zima la usajili kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao mara baada ya msimu huu kuweza kumalizika rasmi na pia mara baada ya dirisha kubwa la usajili kuweza kufunguliwa. Shaban Juma sasa tutarajia ama muda wote kuanzia hivi sasa pia ata wasili na atakuwa mali sasa halali, yani hata akimtambulisha sasa ni mtu halali kabisa. Na pia Yanga ipo kwenye mazungumzo ya mwisho na kipa wa Aigle Noir ya nchini Burundi Eric Johola. Sasa hizi ni taarifa ambazo nakupatia sasa hivi au zimeweza kuweza kunifikia. Johola licha ya kucheza katika ligi kuu ya Burundi pia ni Mtanzania, ambapo kipa huyo amedaka katika mchezo wa kilele cha wiki ya Mwananchi msimu uliopita, na katika mchezo huo licha ya kuonyesha kiwango kikubwa Yanga waliofunga, kama unakumbukumbu vizuri kwenye wiki ya Mwananchi, kama mnakumbuka vizuri. Makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Yanga Engineer Hersi Said ameweka wazi kuwa nchini Burundi klabu ya Aigle Noir wametengeneza urafiki au ushirikiano ambao wanao, na ushirikiano huo ambao ni mzuri na umesaidia kuwepo kwa makubaliano ya baadhi ya vitu kuweza kufanyika. Sasa msishangae kuona wanasajili mchezaji kutoka katika klabu hiyo na ambayo tayari walishafanya scout na wamevutiwa naye kipa huyo ambaye wamemfuatilia, kwa maana kwamba kumtazama na nini mwenendo na kile ambacho yuko nacho. Injinia amenukuliwa anasema hivi: Burundi tumetengeneza urafiki mzuri na klabu ya Aigle Noir na tumekubaliana katika ushirikiano wa baadhi ya mambo na tumevutiwa na mchezaji mmoja. Hiyo msishangae kuona kuwa tumemsajili mchezaji huyo kutokea hapo. Tumefanya scout ya kutosha nchini Burundi, kama ambavyo mnafahamu ni nchi jirani, na baada ya mchezo wetu dhidi yao tulikubaliana kushirikiana katika mambo ya maendeleo ambayo ni pamoja na haya ya usajili. Ndivyo ambavyo amezungumza bwana injinia mwenyewe Hersi Said kuhusiana na swala zima la safari za kuzuru bara la Afrika. Injinia anasema kwamba hicho ndicho ambacho kinafanyika na mchezaji huyo Johola ambaye ametajwa kwamba amekubali kuwepo kwenye mazungumzo pia na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga, kwa maana amekiri kwamba Yupo kweli kwenye mazungumzo na Yanga ambao wanahitaji huduma yake, na yeye ameweka wazi kuwa yupo tayari kuweza kujiunga na Yanga iwapo watafikia katika makubaliano mazuri. Ndio kufikia mwafaka tunasema. Kwa hiyo kufikia mwafaka ndio jambo la mwisho. Mwenyewe Johola anasema ni kweli nipo katika mazungumzo na uongozi wa Yanga, wao wameonyesha kunihitaji saini yangu ili niweze kuitumikia. Hivyo ndivyo ninavyoweza kuwaambia, na kama mazungumzo yetu ambayo bado hayajakamilika yatafanikiwa kukamilika, basi nitakuwa tayari kuweza kujiunga na Yanga. Ndivyo ambavyo amenukuliwa kipa Johola. Kwa hiyo ushirikiano, Yanga ni miongoni mwa klabu naweza kupongeza pia au kutoa kongole kwa uongozi wa klabu hiyo. Wamekuwa wakijitahidi sana, wamekuwa wakipambana kuweza kutengeneza uhusiano na vilabu vingine au kutengeneza urafiki, ukaribu na vilabu vingine. Hii inawasaidia sana Yanga kwa sasa hivi. Hii ndicho ambacho kinaenda sasa kutokea. Maanake ni kwamba kama watu tayari walishakuwa wameingia kwenye makubaliano ya kwamba jamani, sisi tushirikiane, kama kutakuwa kuna mchezaji yeye mnamhitaji, mtakuja huku tutazungumza, ila na sisi kama kuna mtu tukimhitaji, naomba msiwe wazito, tuwe muwe wepesi, tuzungumze, muweze kutupatia kwa tu mambo yaende. Nafikiri ndicho ambacho Yanga wanajaribu kuweza kupambana nacho na kinawapa mafanikio kwa kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda. Walikuwa wapo kwenye mahusiano mazuri pia mpaka sasa hivi na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo utagundua kwamba huu ushirikiano na huu ukaribu ambao wamekuwa wakiutafuta baadaye unaenda kuweza kuzaa matunda au baadaye matokeo yake yatakuwa ni mazuri zaidi kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo tusubirie tuone mambo ambavyo yatakuwa. Ila hiyo ni taarifa rasmi ambayo nimekufahamisha, na dirisha la usajili tayari limeshakwisha kuweza kufunguliwa na timu sasa zinaruhusiwa kuweza kufanya sajili na kuangalia huku na kule, huku na kule, tuone jinsi ambavyo watakifanya. Msimu utakuwa ni msimu wa aina gani? Kuna watu tayari wana picha ya msimu mpya kabla msimu haujaanza, kulingana na sajili ambazo watu wamepanga kuweza kuzifanya. Tambo za hapa na pale zimekuwa zikizungumzwa pia. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana msimu mpya utakapokuwa unaanza, na hiyo ni kawaida. Msimu mpya ukianza unakuwaga na kasi sana, kwa maana kuanza kwa mbwembwe na mambo mengi sana ambayo unakuta timu au klabu zimeyafanya. Jiunge kwa kusubscribe na kukumbusha, nikutakia wakati mwema.